Mmekula njama, mmesaini mkataba wa nyongeza, na juzi mpo kwenye mkutano nimeahidi wananchi kwamba tarehe 31 Mheshimiwa Rais ameondoka, anajua tarehe 31. Hata leo akiniuliza anajua kabisa maji yameanza kutoka.
Mkataba wa extension umesainiwa mwezi uliopita na ilikuwa ni discussion ya Mamlaka ya Maji Mwanza, msimamizi pamoja na wizara, kwa sababu tuliliona ni swala zito na tukaona kwamba tushirikishe wizara pamoja na sisi na wataalamu, tukashauriana kwamba tumuongezee, kwa sababu yeye mwenyewe alitupa uthibitisho kwamba katika ndani ya siku 15, kwa siku 45 baada ya mkataba kuwa kumeshaisha, maana yake maji tutaanza kuyapata, alafu kazi nyingine zile zitaendelea za kumalizia kwa siku 10.
Wakati mnakubaliana hizo extension, mlitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwa sababu ndo msimamizi yuko hapa anaweza akaelezea, lakini ninaamini viongozi wangu watakuwa wamefanya hivyo.
Wamefanya gani? Mimi nitaelewa wapi? Mkuu wa wilaya alikuwa anajua kuna extension? Mimi sijui kama kuna extension.
Okay.
Nani msimamizi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani anayepokea kero za kila siku za wananchi katika mkoa wa Mwanza?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wewe.
Nyie mnaelewa kero za wananchi na matumaini yao juu ya mradi wa maji huu wa Butimba? Mnaelewa matumaini yao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
La pili, maelekezo ya Mheshimiwa Rais uliyasikia
niliyasikia Mheshimiwa.
kwamba mradi ukamilike kwa muda unaotakiwa.
Unaotakiwa.
Amerudia mara mbili, tukiwa Bujora na hapa Buhongo.
Mara mbili.
Mradi wa maji ukamilike kwa muda unaotakiwa, na akawahakikishia wananchi wa Mwanza kwamba kero ya maji inaenda kupungua. Aliyemwahidi Mheshimiwa Rais na kutoa taarifa ya maji ni wewe, ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa nini mkuu wa mkoa usimpe taarifa kwamba kuna extension ya muda?
Labda ilikuwa ni bado kwenye, kwa sababu walikuwa bado kwenye majadiliano hayo.
Umesema mmesaini na mmefanya mwezi uliopita, halafu leo unasema kuna discussion tena. Hebu nyosha maelezo. Nyie waandishi wa habari, niseme kwa kifupi kwamba mradi huu ni mradi tegemewa mkubwa wa maji. Mkoa wa Mwanza una changamoto kubwa ya maji. Uzalishaji wa maji kwa sasa katika mkoa wa Mwanza ni lita milioni 90 kwa siku. Mahitaji ni lita milioni 160 kwa siku. Kuna upungufu wa lita zaidi ya milioni 60. Mradi huu ni mradi mkubwa unaogharimu fedha bilioni 70 ambao utazalisha maji kwa siku lita milioni 40. Maana yake tulikuwa tunaenda kupunguza upungufu wa lita milioni 60 kwa lita milioni 40, kuwe na upungufu angalau wa lita milioni 20. Na matarajio ni kwamba kwenye chanzo cha maji mradi huu utakuwa na fezi mbili. Ilikuwa tuende tuchukue maji turudi tena fezi ya pili, wamefanya kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo ni kwamba ule upungufu utakaobaki mdogo ndio ulikuwa ushughulikie kwa fezi tu, lakini pia kuongeza maji zaidi kwa sababu ya idadi ya watu itaendelea kuongezeka, na wamepiga hesabu 25 mpaka 50 kuona kwamba tatizo la maji katika mkoa wa Mwanza linatatuliwa. Mradi huu si tu kwa jiji la Mwanza, unaenda katika maeneo ya jiji la Mwanza, inaenda Ilemela, inaenda nani hapa Misungwi, Usagara, unaenda paka Kisesa katika wilaya ya Magu. Kwa hiyo matarajio ya wananchi wetu ni kwamba jitihada hizi za serikali wamesubiri sana, na tumeendelea kujikomiti kwamba mradi wa maji Butimba baada ya extension ya kwanza utakamilika tarehe 31 mwezi wa 7. Lakini leo tuko mwezi wa 8 na hawa wanaongea habari ya kupeleka mwezi wa 9 tarehe 15, kinyume kabisa na matarajio na commitment yenu. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa sijaridhika na uamuzi mlioufanya, Hawa wanatakiwa walipe liquidated damage, sio tu kuwachekea chekea hivi. Hela wameshalipwa, serikali haidai chochote, alafu nyie mnaenda kukula njama na kuwachekea na kuwaongezea muda bila wao kulipa hela. Na kwa maana hiyo hilo lifanyike kisheria, hawana sababu yoyote ya kuongezewa muda tena. Kwa hiyo usiku wa deni haukai kucha. Kila kitu hapa mnaniambia siku 3, siku 7. Hakuna mtu aliyesema mwezi. Umeme siku 3, mtaro siku ngapi? Sawa eh? Mimi nitaendelea kuja, lakini leo message inayotakiwa uipate ni mamlaka ya maji na wizara. Huyu mkandarasi hana sababu yoyote ya kisheria, hana haki, hela amelipwa, hakuna haja ya kuendelea kumuongezea muda. Mlichokifanya sio sahihi. Aongezewe muda, alipe hela. Hilo ndio tutakalosimamia. Bila hivyo hatutoelewa. Msinipe mimi kazi ya kurudi tena. Mtu mzima nimesema zaidi ya mara 5, mradi utakamilika tarehe 31. Na nyie mnaniambia ndio. Hivyo hivyo mkuu, tarehe 31. Leo 15 Septemba. Hapana. Asanteni.
Upande wa electrical works na mechanical works, kama mmeona kila kitu kimeshakuwa aligned. Kwa hiyo alichokisema mkuu wa mkoa ni sawa kabisa kwamba kuna delaying kutokana na ule mkataba ambao waliingia baina ya mkandarasi na client, lakini mategemeo yangu makubwa ni kwamba tutafuata yale ambayo ameagiza mkuu wa mkoa kwa kuzingatia matakwa ya wananchi.
Na serikali inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kabisa iliyotukuka kutuletea maji wakazi wa jiji la Mwanza. Unajua, mara ya kwanza wakati tunatumia maji ya Capri Point tulikuwa sio wengi kama hivi. Leo sensa ya mwaka jana tumefikia 1,300,000. Ni wazi chanzo cha Capri Point kimezidiwa mara 4. Kwa chanzo hiki cha Butimba ninaamini kama jinsi ambavyo mkuu wa mkoa ameambiwa tarehe 15 watasukuma maji kwa majaribio. Mimi naamini.
Ombi langu niombe tu kwamba mkurugenzi wa MWAUWASA wa maji wa mkoa ashughulikie tatizo hili. Tatizo ni kubwa na tatizo kubwa ni maji, na ikiwezekana, ikimpendeza, kupitia mradi huu basi tujengewe tenki la maji pale Kanyerere.
Kuwa wananchi saizi taarifa kila mmoja anajua kwamba tarehe 31 mwezi wa 7 tunapata maji. Kwa kweli ni adha kubwa sana katika jiji letu la Mwanza, hasa ukizingatia Mwanza ndio ziwa lipo, lakini ukiangalia mikoa mingine kama Tabora, Igunga ile na mikoa ya jirani Shinyanga, lakini wana maji. Sisi kwa nini tunakuwa tuna shida maji na tuko kwenye maji?
Pati maji kabisa. Kwa mfano kwangu, kwa mwenyekiti, mimi nina zaidi ya miezi 4 bomba langu haijawahi kutoa maji kabisa. Na ninapoamka asubuhi nakutana na wananchi wangu wakiwa wamebebeleana na ndoo kichwani na wamesindikizwa wengine na waume zao, wanatafuta maji mpaka walau mtaa wa Ziwa una wafadhali kwa sababu wenyewe uko chini na ndiko wananchi wangu wanakotoa maji. Na haya maji yanatukwamishaje? Yanakwamisha kwa shughuli za uchumi, kwa sababu wananchi wanatumia muda mwingi kutafuta maji kuliko kujiletea maendeleo. Na hasa imefika hatua wengine anaajiri mpaka mtu wa kusomba maji. Yaani mtaani kwangu bodaboda ndo wanafanya kazi ya kusomba maji wakati ziwa liko hapa karibu. Ni maumivu makubwa sana zaidi kwa wananchi. Kweli kama ninavyoona mradi huu unachelewa, ni kama hata mimi wanahatarisha uongozi wangu kwa sababu inaonekana kama sifai.